Ni kwamba uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kesi ya kupinga uchaguzi uliopita unatarajiwa kutoa mkondo wa uongozi wa nchi, na iwapo rais mteule ataidhinishwa na mahakama hiyo au IEBC iamrishe kufanya upya uchaguzi wa urais.
Na huku majaji hao wakifanya mashauriano na kubadilishana mawazo leo na kesho, Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu kusikia uamuzi wa mahakama na kufahamu ni lipi litakalofuatia siku ya Jumatatu.
Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anachambua ni yapi ambao huenda yakafuata baada ya uamuzi huo kutolewa.
Majaji saba wa mahakama ya upeo wanatarajiwa kutoa uamuzi wao Jumatatu kuhusu kesi ya kupinga uchaguzi uliopita iliyowasilishwa na Raila Odinga, Martha Karua na walalamishi wengine. Katika kesi hiyo, walalamishi waliwanyoshea kidole cha lawama Rais mteule William Ruto, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, pamoja na mwenyekiti Wafula Chebukati kwa madai ya wizi wa kura, ukiukaji wa sheria na matumizi mabaya ya mamlaka mtawalia. Majaji wa mahakama ya juu wamepewa siku 14 tokea kutangazwa kwa matokeo kubaini ukweli wa uchaguzi wa urais, siku ya mwisho ikiwa Septemba 5. Majaji wana mikondo miwili ya kufuata. Wanaweza kuamua kutupilia mbali malalamishi ya Raila na wenzake na kutoa idhini ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto, au wanaweza kutupilia mbali ushindi wa Ruto na kutoa uamuzi wa uchaguzi kufanyika upya. Ikiwa mahakama itatupilia mbali kesi hiyo, Rais mteule William Ruto ataapishwa katika Jumanne ya kwanza baada ya siku 7 tangu kutolewa kwa uamuzi wa mahakama, yaani tarehe 13 Septemba. Na iwapo koti itatupilia mbali matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9, basi uchaguzi unatakiwa kufanywa upya ndani ya siku 60.
Will definitely be on Monday, but I'm reminded that Monday runs up to midnight. So you'll be given the time indication in the notice.
None of us has a veto power, but of course we have a team leader. We thank you very much. Pray for us as we undertake the next phase.
Hii ni mara ya tatu kwa kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais kuwasilishwa koti ya upeo hapa nchini. Mwaka wa 2017, mahakama ilibatilisha matokeo ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na kuamrisha marudio ya uchaguzi katika siku 60 kwa misingi ya shughuli hiyo kukumbwa na doa. Majaji wanne walipinga uchaguzi wa Rais Kenyatta, huku wawili wakikubaliana na matokeo ya uchaguzi huo mwaka huo.
That the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Mwaka wa 2013, uamuzi wa pamoja wa majaji wa mahakama ya upeo uliidhinisha uchaguzi wa Rais Kenyatta na kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga pamoja na asasi za kiraia kwa madai ya wizi wa kura. Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga alisema kuwa uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
The presidential elections held on 4th March 2013, it is the decision of the court that the third and fourth respondents were validly elected.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu na Jaji Isaac Lenaola watakuwa wanasikiza kesi kwa mara tatu kufuatia mbili za Agosti na Novemba mwaka 2017. Ilhali Jaji Mkuu Martha Koome na Jaji William Ouko watakuwa wanakumbana na kesi sampuli hii kwa mara ya kwanza, kwani awali walikuwa katika mahakama ya rufaa. Ni mchanganyiko huu na mseto wa tajriba hizo ambazo kikosi cha sasa kitakuwa kinategemea kinapoanza kusikiza rufaa ya sasa. Majaji waliohudumu mahakama ya juu kwa muda mrefu zaidi, Njoki Ndung'u, Dr. Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim walijumuika joponi tokea mwanzo wa mwaka 2012. Wanjala na Njoki wamesikiza rufaa kama hii mara ya tatu na nne mtawalia. Wawili hao walisikiza miaka 2013 na Agosti mwaka 2017. Ila Wanjala alikosa kufika kotini wakati kesi ilirejeshwa Novemba mwaka 2017. Jaji Ibrahim alikuwepo mwaka 2013 ila mwaka 2017 hakuwepo kwani alikuwa anaugua.
Hivyo ni mara ya pili amesikiza kesi ya uchaguzi wa rais. Melita Oletenges, NTV.